Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu yetu mbunge wa Nyali angaliomba kwanza wananchi msamaha, kwa sababu wao kama UDA ndio serikali, lakini wamefeli pakubwa kuuza ajenda za serikali yao ya UDA. Walikuwa wanatarajia nani auze ajenda za serikali? Ndio mnaona rais anapata shida sana kumwelewesha nani mwananchi. Hapa tuko na mbunge wa UDA, tuko na nani senator, tuko na MCA, tuko na wale MCA walioanguka ambao wanauza sera, wanatakiwa wauze sera za nini za UDA, wako wapi? Sasa wao ni kama wapinzani ndani ya kaunti hii, hawaonyeshi upinzani. Sasa nyinyi mwajichukulia kama ni serikali, mngaliuza ajenda za UDA ndani ya Mombasa County, hayangetokea maafa haya. Ndugu yangu Mohamed Ali, wewe unakimbia mji, unakwenda mpaka mji unatulia, ndio unakuja watuambia nini Mohamed Ali? Wewe umefeli pakubwa Mohamed Ali na wenzio kuuza sera za UDA ndani ya mwambao huu wa Mombasa, kwa sababu yale unayoyafanya ni stage show Mohamed Ali, kwa sababu kweli raia wanalalamika kwa viongozi kwamba hawana ajira, hawana nini. Mohamed Ali, tuambie wewe kama mbunge wa UDA, tuambie umepeleka vijana wangapi makazi? Umewapatia vijana wangapi tenda ndani ya Nyali? Vijana wangapi? Maka ulikuwa mkisema waunde vikampuni wangapi? Hamna kitu. Wewe unakuja hapa Mombasa, unaondoka unaenda zako Nairobi, hakuna kitu. Sasa ndio yale aliyosema ndugu yetu mbunge wa Kisauni Ali Mbogo kwamba hakueleweki unaishi wapi. Ni kweli raia anakufuata wapi? Kwa hiyo haya matatizo mzigo lazima ukupate Mohamed Ali. Swala jingine mimi nampongeza Mohamed Ali kusema vyombo vya habari ni hatari. Ni kweli. Hata leo mimi nimeyashuhudia kuhoji mwanahabari kwamba hawa civil society, nikaambiwa hawastahili kujadiliwa, hawa si wanasiasa. Angalieni chombo cha habari kinacho walaza wananchi na wanahabari na civil society hawa tumewaona kwenye maandamano. Leo tusiwajadili hawa civil society. Tena civil society mwingine anakwambia tutashtaki polisi, polisi mahakama imesema wasitumie vitu vya machozi. Polisi atumie rungu vipi? Asitumie hata maji ya kuwasha, afanye nini? Wewe civil society. Alafu huyu mwanahabari anamkinga huyu mwanaharakati kwamba yuko sawa. Angalieni wanahabari, ndio Mohamed Ali mimi napongeza kusema vyombo vya habari lazima vidhibitiwe. Vyombo vya habari vidhibitiwe kikweli, kwa sababu tukijua vyombo vya habari wamiliki wa vyombo vya habari, ndugu zangu ni tutalia sana. Tuangalieni mfano Libya. Yule mwanaharakati alikuwa kule Sudani alianzisha vuguvugu Sudani, yuishi wapi? Jiulizeni yuishi wapi? Leo civil society wanatutatiza kudai haki zetu kwa hawa waheshimiwa. Ndio niliwaambia waheshimiwa wako na migao ya vijana. Women rep wako na migao ya kina mama na vijana. County government iko na migao ya vijana na kina mama na ninio. Lakini leo tumepikwa sisi taswira kwamba mbunge kazi yake ni CDF, kutoa nini basari. Vyombo cha habari cha tulaza, kazi ya mbunge ni basari peke yake. Sasa hivi vyombo vya habari vilioko ndani ya Mombasa lazima tuviangalie, serikali iviangalie, kwa sababu vinapoteza malengo ya wananchi. Leo kama civil society hatakikani azungumziwe mbunge, kwa nini? Na tunawaona civil society wakiingia barabarani ndani ya Mombasa, lakini wasijadiliwe. Swala zito ambalo liko hapa ni la gavana wa Mombasa. Lazima gavana Mombasa abebe mzigo. Tunaona watu mpaka wanang'oa yale miti ambayo imepandwa barabarani, wanafanya matawi, wanaofanya nini maandamano. Zile ni pesa zetu sisi wananchi, wala hajawahi kulikemea. Alafu gavana atafute tena kumpatia jamaa yake apambe mji kwa maua. Hizi ni pesa za nani gavana? Sasa kama mji wasema usichomwe na mji unaharibiwa, wewe gavana waishi sehemu gani? Alafu unatembea na gari tinted black, unaambia polisi huyu mwacheni. Sasa haya matatizo ambayo kina mama zetu wanaoporwa, gavana huwajui wewe? Bwana yule umemwambia polisi amwache, wale wanaovunja huwajui? Jamani, tuweni wa kweli, hatujaona magavana 47.
Lakini gavana alijitokeza kwa maandamano ni gavana wa Mombasa peke yake. Sasa huyu kauli zao wawakilishi wa county government ya Mombasa mpaka speaker wa county ya Mombasa walisema watakuwako kwenye maandamano. Sasa sisi tunatashwishi haya maandamano yanayozidi Mombasa. Hii county assembly ya Mombasa ni viongozi wake pamoja na gavana hawahusiki vipi? Intelligence lazima mtuambie hawa watu wakoje, kwa sababu kauli zao za kwanza kufuatilieni, walisema watakuwako kwenye maandamano. Na haya maafa mbona hawasimami kidete kuyakemea? Kama Harub Kadri aliwahi kuzungumza haya na MCA, mbona leo hawajarudi kukemea haya maovu yanayofanywa? Leo mimi natoa pole zangu kwa senator wa Mombasa County, Bwana Mohamed Faki wa kuchomewa gari lake. Leo wale goons, gavana hajawahi kuzungumzia, huyo Harub Kadri hajawahi kuyazungumzia. Leo Mombasa mnaichoma wenyewe kwa mikono yenu. Hatuwaombi sisi, tunahitaji vijana wapate makazi. Tunahitaji Kenya watu waishi kwa amani. Lakini vipi nyinyi mlioanzisha masala haya, mbona hamuyazungumzii nyinyi kina Harub Kadri? Ndio hayo anayozungumzia ndugu yetu Mohamed Ali. Kitu chengine ndugu zangu ni tunamwambia Sarai kwamba lazima ushuke chini kwa wananchi, uzungumze na wananchi Sarai. Wacha kuwaita ma MCA rejected ambao walianguka, wewe ndio wanakufanya. Hawawezi kukufanyia kampeni ma MCA walianguka, atajifanyia kampeni yeye, atakufanyia wewe. Sarai, shuka kwa wananchi kama kweli wewe ni muungwana. Shuka, huu ndio wakati wako. 227 ukalie kiti. 227 Sarai, ukifuata ushauri wetu sisi utakikalia kiti. Shuka kwa wananchi. Mheshimiwa Abdul Samad Mombasa ishamshinda. Shuka chini kwa wananchi wewe Hassan Sarai, uzungumze na raia personally. Wacha kuzungumza na MCA, washuke kwa wananchi. Wewe Sarai waishi nchi gani? Sasa siasa gani unaoifanya wewe Sarai? Shuka kwa wananchi face to face, uzungumze. Hata kama kuzungumza ajenda za serikali, uzungumze ajenda za serikali. Kitu chingine mimi nashangaa na ndugu yetu Suleiman Shaban asema atakuja shindana na chama cha Kipa. Ni sawa, ni haki yako kuwa katika ulingo wa kisiasa kwa chama chochote unachokitaka. Lakini kwa nini kuwahadaa vijana wakati wa tournament? Yaani Shaban huaminiki, ulisimama ukatishiwa kidogo tu ukatishika nyao. Leo wasimama tena. Ninio Mohamed, ninio ndugu yetu Shaban. Shaban hatutakuamini katika Mombasa kwa sababu Shaban ulipotishiwa kidogo ulirudi nyuma. Hukuwaelezea wananchi tatizo liko wapi. Ulijiliza, leo warudi kinyume nyume wewe Suleiman Shaban. Mpaka tournament vijana wanakulaumu mpaka kesho. Wewe vipi boss? Kwa hivyo Suleiman Shaban tushakuonea mita 100. Kwa hivyo Suleiman Shaban hatutakuamini sisi kama wakazi wa Mombasa, kwa sababu kumbe ukitishiwa unaachia. Leo wewe wataka tena uongozi. Simama MCA basi Suleiman Shaban. Hatutakuamini wewe kuwa gavana wa Mombasa, kumbe ukitishiwa wewe unaachia. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni matatizo. Gavana ambaye sasa sisi tunamwangalia, ambaye akizungumza atishiki ni nani? Hassan Sarai. Kwanza gavana wa Mombasa tuambie masala ya Mugoka iko wapi? Masala ya Mugoka, wacha kuingia katika maandamano. Masala ya Mugoka imeishia wapi? Leo ulikuwa kuna ndugu zetu, mashehe zetu kuna Abu Hamza wote ukawatema. Gavana uliwatema. Ukaenda wewe kama wewe. Leo umetarajia nini? Ndugu zangu wa Mombasa County, tunawaambia tunangoja ili pressure ya siasa ishi, lazima twende kwa gavana tumuulize 75% iko wapi. Leo hatuoni wanati katika kazi za county government. Hata mawaziri hatuoni wanati. Huyu anatupumbaza sisi, anataka kujipika kisiasa zero. Hawa hawawezi kukupatia kura hata ukasimama nao kwenye maandamano akubebe kama vile farasi. Hawawezi kukupa. Na sisi tutahakikisha Mheshimiwa Abdul Samad umeenda nyumbani 227, sikufichi. Kwa sababu hizi unazozifanya ni stage show. Maduka yanaporomoka, wanaibia, uchumi wa Mombasa unashuka, wewe huoni? Unatarajia nini? Leo kama uchumi wa Mombasa unashuka, kina mama wanaporwa vibeti. Sasa hawa kina mama walioporwa wote wakufuata wewe kwa sababu unasema unawajua. Unawajua kina nani? Kwa hiyo gavana, wacha kujibrandi kisiasa. Sisi tunakwambia gavana, tunakuja hapo ofisini kama delegation maandamano, tunataka kujua 75%. Na kila waziri lazima tujue kitambulisho chake atoka sehemu gani. Hii ndio sheria ya nchi inavyosema ya ugatuzi, 75%. Hatujaona hata watu wa Talanta Taifa, Watangana, wapi Wahindi, hatujawahi waona katika county government ya Mombasa. Safari hii chuma unacho Mheshimiwa Abdul Swamad.
Kwa hiyo wata kujibrandi kwa maandamano, watu wanaumia, hawafanyi biashara, una ushuru utaokota wapi? Leo magari umewekea shilingi 200, pesa zenda wapi? Hii kuna masala ya kuhoji. Kwa hivyo mimi nampongeza sana Hassan Sarai, lazima aje chini azungumze na wananchi kama yeye. Tunaona wengineo ma MCA walikuwa kwa kusema, oh, mimi nikisimama na Miraji, sasa Sarai, sasa wametoka kwa Miraji wamekuja kwa Sarai. Sasa wale ma MCA walioanguka walikuwa wamegawanyika, wamemwacha Mheshimiwa Miraji wakuja kwa Sarai. Kwa sababu ya nini? Sarai anafungulia ma MCA mamilioni makampuni wanavyodai wao ma MCA walioanguka. Kwa hivyo tunakwambia Sarai, achana na ma MCA walioanguka, shuka chini kwa wananchi. Haya sisi tumeyaonea mbali ndugu yangu Sarai. Kwa hiyo kama kweli Sarai ukitaka hichi kiti 227, shuka chini kwa wananchi, wanakuadaa hao ma MCA. Wewe kila siku ni vipresi visivyokuwa na mpango. Sisi tunakwambia UDA na Mombasa imefeli kwa sababu wameshindwa kuuza ajenda za serikali ya William Ruto. Leo kama Mohamed Ali anakuja kinyume nyume, hao Mr. Omba msamaha, vijana wangapi tumekuhoji wewe Mohamed Ali, umewapeleka makazi. Leo kama Kenya Port Authority vijana watafutwa, waambie wale ambao wanaandika kazi za ndogo ndogo ndani ya poti watachukuliwa kama nini, vibarua. Atapatiwa mwekezaji contract awe akichukua vijana. Hili hamulioni. Na tulimpigia mbunge mmoja akasema ni kweli hao yako. Tukamwambia wewe ushapata hiyo tenda ya kuajiri vijana. Kimya. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana Kenya Port Authority, vijana wetu wakafutwa kazi. Ndio ukaona wale vijana wa Lamu walisimamishwa, na sasa hii wana ajenda ya kusimamisha vijana, kutafuta matenda kwa patatu watu waajiri vijana. Je, vijana wetu wataajiriwa wapi? Haya muone nyinyi kama Mohamed Ali, ati jicho pevu, jicho pevu gani? Tunawaambia nyinyi wabunge wa Mombasa County, safari hii tunangoja hii tension ishuke, tunawaandama. Tushajua haki zetu, tutawaandama. Wacha kutuambia ati oh, Gen Z sijui nini, mimi nimepiga no. Umepiga no, wananchi wafanya nini? Wananchi vijana wanakula migoka. Vijana wanapigana vipanga. Bwana myazungumzi, mwanyima ajira. Kwa hivyo tunawaambia nyinyi wabunge wa Mombasa County, tunawafuata. Tunataka kujua hizi fedha mwazitumia vipi, na makampuni yaliyojaa hamujawahi kupeleka hata vijana. Vijana mnatoka kutoka juu mnawaleta hapa. Hawa wenu wazidi kuwa mazombi. Shukran sana.